Your ladies and gentlemen, exposing hapa yet with another one. Now, one of the fans, wakina True K, I don't know whether you are new or you are just testing me, has come and asked me, why am I always looking at the wrong things and not exposing, not trying to help people when they are in problems? And I said, okay, what is the problem? True K has been kidnapped and you're not talking about it. Wacha niwajibu wa Kenya. There is a reason as to why I really don't want to talk about this guy. But since you are pushing me, I will tell you about this guy. This is not the first time I'm knowing True K. Sasa, we've come a very long way, me exposing this guy. And now, sasa umenifanya nitamuexpose tena. Na sikuwa nataka. This guy akomboka, ako kazi. So the thing that is going there. Na watu wenye mnasikizanga kaka takataka kanaitwa sijui Uncle Simeon. Kindly. Ule mtu ule ni hustler anasuffer. Kazi yake ye ni house agent, ni kazi yake ni kutafutia wasee nyumba, unaona? Ni kama tu venye unaweza kuwa huko sijui wapi, then unataka upigwe, unatafuta hustle. So huyu msee anakusaidia kutafuta nyumba. He's not a police officer, he has nothing that he can actually argue as a nini. So let me give you a brief story of this so-called True K mwenye amekuwa kidnapped right now, and I'll be proving to you why I'm saying hajakuwa kidnapped. True K hapa, this was some time back, hii ilikuwa mwezi wa ngapi? Ilikuwa back in 2023, mwezi wa 7 tarehe 17. Alikimbia pale kwa Kioko kudanganya Kioko kwamba bibi yake amekuwa kidnapped. Bibi yake was about 8 months pregnant. Lakini yeye ndiye alikuwa amekidnap. Hakuwa mkidnap, bibi yake alikuwa tu amejificha, wakatengeneza kipindi kwamba bibi yake amekidnapiwa. And the reason as to why ilikuwa organized like that, it is because True K wanted a second channel. Just venye nani amewafanyia ujinga pale. Kaka kamtu kanaitwa nani aka kifaranga? Aka mtu kanaitwa DCI Freddy. So huyu mzee ndio Agro channel. This was his original channel and I think ilikuwa kona shida kidogo na YouTube. So it's like some of the videos were not either paying or they were not paying, ama alikuwa amekuwa banned kidogo kwa sababu some of the content walikuwa wanafanya ilikuwa ina involve a lot of violence and YouTube does not allow that. So I think that was the problem, number one. Number two, he wanted to open a second channel. So you can see this is True K TV. Okay? Now kwa True K TV you can see this is now a second channel yenye imeandikwa True K TV Official, which has 128K subscribers. So huyu mzee akitaka kujenga hii channel alienda akadanganya kwamba this first channel wakora ndio wame kidnap bibi yake na ndio wanapost hizo videos, okay? So hizo videos za bibi yake amekuwa kidnapped, amefungwa nini stuff kama hizo zilikuwa zinapostiwa kwa hii channel, lakini anajifanya ana update watu kwa channel gani? Kwa hii channel, so wa subscribe. The same thing umeona aka kamtu kanaitwa nani? Aka kifaranga kanaitwa sijui Fred Family TV. Unaona? So Fred Family TV anajifanya ati hii channel yake imekuwa, sio hii. Hii ndio amefungua sasa, sasa iko at 5.4K. Sasa ndio huyu hapa hivi. Sasa anajifanya hii channel yake imekuwa nini? Hii channel yake imechukuliwa na wakora na wana upload videos za mashetani and stuff though. But the funny thing is he's not telling people to unsubscribe from this channel and to subscribe to the other. Kwa nini hawaambii hivyo? Kwa sababu hii bado ni channel yake, amefungua tu backup maybe for the wife, because hata ukiangalia one of the channels mostly kwa hii ya True K, kwa this True K channel, hii moja na hii ingine, utaona moja ameachia wife, okay? Moja atakuwa ameachia wife. Wife wake anaitwa Pame, eh? Anaitwanga nani? Mesa ndio huyo wife wake. Anaitwanga Pamela ama anaitwanga nini? Bella. Oh, anaitwanga Bella, sorry. Huyu ndio alikuwa anafika amekidnapiwa. Okay? So one of the channel alikama akawachia wife. Kwa nini? Because hustle lazima watu wapige hustle wawili. So the same thing that has applied right now, ati mnaniambia True K amekuwa kidnapped, okay? True K hajakuwa kidnapped. Kwa nini? Nataka nikuexposia hapa ukweli na usinilaumu. Sawa sawa. So kuna this story that is going on 5 days ago ati walikuja na polisi and Katumbo ako pale hivyo anaitwa Senior Dave. Nataka uniambie Kama True K amekuwa kidnapped, mbona huyu beshte yake ana act kwa channel yake lakini apost kwa channel ya Senior Dave? Huyu Senior Dave pia ako na a lot of viewers. Ako na about 400. Mbona apost huko? Kwa sababu hiyo content ni ya True K. Huyu amekuja tu kusupport mwenzake kwa hiyo content. Then secondly, mtu anasema polisi huyu hapa, huyu kijana. Okay? Mtu anasema huyu ni polisi. Nataka uangalie huyu kijana hapa. Yes. This boy, this young man here, the masculine guy, huyu mzee si polisi. He has never been a police officer. Nikisema hivyo ndakuwa nadanganya, si ndio? Let me prove it to you. Nataka uangalie video ya K24. Iko wapi K24? Ukitafuta, ukisearch, eh? Ukisearch ndio huyo hapa. K24. Nataka uangalie ni date gani. Sawa sawa. Enda tu search K24, like for example, a student gifts Mbadi watch worth 16,000. Ukikuja hapo utaclick utapata hii video. Okay? Utapata hii video. Let us expound it. So this is the same student mwenye sahii anajifanya ni polisi pale kwa nini, unaona? This is the same guy. Wacha niweke volume ndio tuweze kusikia kidogo tu. Let me put on some volume. Akisema hii ni student.
I noticed one thing. Most people are just... My name is George Weiss, incoming president, Kenyatta University. I only have got one question and one present for you because you are doing a good job. When I was going through the finance
Aya, nataka uangalie date hapa ni lini. When was this? This is K24 May 2026. George Weiss gifted CS Mbadi a watch worth 16,000. Okay? So this is the same guy hapa mnaambiwa ndio polisi anafanya hiyo investigation.
bill, I noticed one thing. Most people are just talking about how the tax is going to be collected, but we are failing to talk about what authorizes how that tax is to be spent, and that is the authorization bill.
Aya.
You know it?
Are you talking about the appropriation bill?
Yeah, the appropriation bill, sorry. And then
That is the same guy here. Sawa, mmeletewa hapa. Naona anabeba ka microphone pale, alafu atieni polisi.
Eh? Mr. George, huyu alikuwa anafanya nini akiwa ametoa shati chini ya kitanda?
Umeona huyu? Have you seen him anywhere around?
Sijamuona mimi.
Okay.
Ama labda nimeingia ndo Brayo anajificha.
Na ni nini ulikuwa unafanya chini ya kitanda?
Kwa nini umelala chini ya kitanda, Brayo?
Mbona ukajificha chini ya kitanda?
Nimesikia makelele nikaogopa.
You traumatized this boy mpaka alikuwa anataka kuenda.
So unaogopa.
Ati umesikia makelele ukaogopa? Mm.
Saa uoga inafanya ulale chini ya kitanda na kifua wazi.
Eh, kwani wewe ni fala nini?
No, no, no. You are not given, I have not given you the chance to call him.
Already mna traumatized.
Fala.
Anawezaje enda kulala chini ya kitanda?
Nyamaza. So how do you feel kwa kulala chini ya kitanda?
Bro, hauna alcohol bro, kwanza utest ya watu kama wamekunywa.
Okay? So he's the same guy hapa. Ukienda K24, where is K24? George Weiss. He's the same guy hapa. You see? Sasa we niambie, student amekuwaje polisi ana investigate kesi ya watu kukuwa kidnapped? Because K24 student, hii ilikuwa May hapo, mmeangalia date. Then amekujaje hapa tena akakuwa polisi? Unaona, hii ni kuchochwa, mnadanganywa. True K ako kwa kipindi na lazima wana target wa mama wa US, wa mama wa Gulf, wale ambao huwa wanaomba sana, wanaamini hao watu wanafanya ukweli na wanatuma mapesa. So end month lazima wote, si mnaona hata ako ka mtu anaitwa nani? Ka DCI Freddy. Si unaona kalibidi kabadilishe kalikuwa kanajifanya ati oh, hata ako kamekuwa kidnap, kamekuwa attacked na watu, oh sijui mtu ametuma watu amempiga, anajificha chini ya kitanda. All of that ni end month watu wanatafuta rent. Okay? Sasa wewe ukiwa hapo, wewe kwanza Uncle Simeon wewe, nikiongea Uncle Simeon mnajua namaanisha nini? Namaanisha kaka mtu, acha tu hii ni YouTube. Acha tu search kaka mtu kanaitwa Uncle Simeon. Uncle Simeon. Aka kama mtu ni kaongo sana. Akana hata content yake yenye anaweza kuonyesha Uncle Simeon. Unaona aka mtu? Akana content yoyote, enda uangalie channel yake. By the way, mwende msubscribe. Alikuwa analia watu wamekataa kusubscribe. Endeni msubscribe hapo, lakini ni nongwe tu. Hakuna ati oh kitu yoyote anapost hapo real. No, there is no real story that he posts. Yeye anapenda tu kuropoka na kunuka matako. Ukienda kuangalia tu vitoto wake ndio utajua anapenda kuropoka na kunuka matako. Okay? Na kudance tu muziki twa ujinga ujinga.
Hiyo hata lazima ni mute, okay? Aka mtu aka. Si niliwaambia navaanga thong ya red, mnafikiria ni jokes. Eh? Unaona? Acha uone. Thong imeingia katikati ya matako, acha uone. Acha nirudishe nyuma. Huyu ndio anakujanga kwa ona. Wana anakujanga kwa analizia vitu kila saa hapa ati oh, sijui mnasema je hajakuwa attacked. Hakuna ku attacked, amekuwa attacked. Huyu mtu ni muongo. Msidanganywe. Hawa ni wale beneficiaries probably. Wakina True K wakipewa kakitu, wanamrushia kakitu, wanamwambia enda useme hivi, enda useme hivi. The same same guy ndiye alikuwa anasema hapa hivi, si unaona thong imeingia katikati ya haga. Eh? Uache kuvaa thong wewe, mwanaume mzima unavaa thong. So listen and listen very carefully. Do not be deceived by these people. These people are just acting. Na huyu ndio kuja kuosha jina yake. Unaona huyu? Huyu ndio kuja kuosha jina ya wahalifu huyu. Sawa sawa. So kikaona hivi unakaelewa tu ni njaa. Unajua saa zingine unaweza kosa mtu wa kuchukua nyumba. Inabidi upike mboka. Sasa, so do not be deceived out here, okay? So True K atakuwa kidnapped. That one I can guarantee you, wewe fan wake mwenye umeniuliza sijui Esther who. True K atakuwa kidnapped. He has not been kidnapped. Wacha kukasirika bure. Hiyo maombi yako preserve. Utamwona akiwa fiti, ata resurface na utawahi ona any OB. Hakuna pale utapata OB. Na kama kuna police station ambayo True K ameenda akaripoti, niambieni hiyo police station, mimi nitaenda ni confirm and I will make a video here so that we can help him out. But reality of the matter is these guys are just acting and that is what they do for a living. Sawa sawa. That is what they do for a living, lakini wajinga mkifall in traps, mwanze kutuma tudo, pia pesa yenyu watakula na hakuna atio. Just know like that, okay? But all of this is pure acting. It is all meant for entertainment. And I think sijui kama wameweka disclaimer. Sijui kama wameweka disclaimer. Ndio hii. Wacha nikusomea hapa. Ndio uone. So saa zingine mwache kukasirikia ama vijana, hata wengine mkituma mapesa yenu ndio nasemanga kulweni kabisa. Not because I'm disrespecting you, but because nyinyi wenyewe mtaki kutake initiative to read. Hebu soma hapa kwa channel ya True K anasema nini? Disclaimer. True K is a channel built on education, empowerment and entertainment with purpose. We bring you powerful stories, real life experiences, thought-provoking discussions. Understand that. Real life experiences, thought-provoking discussions, and inspiring content that helps you to grow, see life from a deeper perspective. Our goal is simple: to educate, to empower, to entertain responsibly. Every video is created to spark awareness, encourage positive change, and keep. Every video is created. Sawa. Every video is created. That is where now the law hides. Hajakuambia ati yeye anashootingi reality story. Ukiangalia kama IShowSpeed, when IShowSpeed is doing his streaming, ako kwa street everywhere, nothing is script. He just walks, meets strange people, or sometimes they are also organized people who promised they will have a challenge and stuff like that. You get? So it is all for entertainment purposes. Wewe wacha kwenda hapo ukienda kutoa mapesa. It is all entertainment. It is meant for entertainment, education, and maybe empowerment. Maybe you can get 1, 2, 3 things and learn from there. And that is it. Lakini ati amekidnapiwa, hakuna. Na kidnappings right now as we are talking, kids are disappearing. Angekuwa amekidnapiwa, it could not be filmed. Hakuna mtu anakukidnap alafu na film alafu na upload kwa channel zako. It doesn't make any logical sense. Sawa sawa. So he's not kidnapped. He's okay. He's just watching you people crying there at oh nini nini. Saa zingine yeye mwenyewe ndiye ako behind the camera. Remember, at the end of the day anaitwa director. He is the one who is directing these videos. He organizes them and he plans everything well, and then he brings in actors. Hawa watu wengine unaona wote, True K kama hayuko ama Bella, hawa wote True K kama hayuko, they don't know hata what to say, how to say it, when to start. Yes, most of these actors, yet na wadharau, most of them are very talented, okay? They are very talented. Even this guy is very talented with his good English, very talented, you get? But then they need a director. Director ni nani? Anaitwa True K. The owner of the channel atakuwa kwa Senior Dave, wale watu wenye mlikuwa mnaambiwa ati oh, Sijui huyu ni nani, tumeenda kwa shamba, watu walikuwa wanataka kuchukua shamba yetu, tumerudisha. All of those actors, all of them, they will depend on who? They will depend on Senior Dave. You get that? Hata mimi nikaleta actors, tuseme ni decide one day I want to organize an act here, ionyeshe kitu fulani. The same way hii channel inasema purpose yake ni gani? Okay, hata hapa nadhani pia hapa kuna disclaimer. Okay, hata hapa kuna disclaimer on both the channels. You can see on both the channels kuna disclaimer. True K channel is built on education, empowerment and entertainment with purpose. You get? Yes. It does not mean that this person is shooting real videos in real houses of people. No, hizi video zote they are well organized and as he shoot and as he upload. Wewe ukifikiria kuna real issues, saa zingine wana fake. Okay, si saa zingine, all of these vipindi zote ni vipindi, zinaitwa vipindi kwa sababu it is meant just to entertain you. But they take advantage of that kwa wale watu kuja kuamini ati ni real stories, and you end up getting into your pockets thinking you're supporting real issues. It is not real issues. It is always for entertainment purposes. Thank you so much. See you in the next one. And please consider subscribing. We are at 54,000 road to 500,000. Lazima tufike hapo. So tafadhali, True K hajapotea. Esther, was it Esther? Yeah. True K hajapotea. Wacha kunisumbua, wacha kuget furious na kunitumia long messages, because next time I will expose your number here na niambia watu, ama huyo True K nimwambie hapa kwa hii video, True K, call this woman and tell her you are okay. So please usiwahi tena ingia inbox yangu kunigombanisha, ni kama unataka kunipiga. True K hajakuwa kidnapped, he's acting and that is his career. That is why he has two channels, to make sure that he streams his videos, you watch his videos and he gets paid through that. So msiniuliza tena maswali ya upumbavu ati yo sijui True K amefanya nini. Ako sawa, ana act. Thank you so much. See you in the next one. Guys, make sure you're subscribing here. Alafu uniambie what next, ama ni nani unataka tuangalie, tuangazie, if indeed it's of that much concern. But do not invest your emotions and feelings into an act to think that it is real. It is not real. Even Pastor Nancy, Pastor whoever, hawa wote ukiwaona kwa hizi channel, that time they are not ministering. Hawafanyi kazi ya Mungu ati oh wanahubiri. Hapana, the ministering yenye iko hapo ni yani situation. The same way channel inasema, ukiangalia disclaimer unafaa kuunderstand. Disclaimer, True K TV is a channel built on education, empowerment and entertainment. Ukienda hata kwa channel yangu, tuseme channel yangu hapa. Pia ukipata channel yangu utapata pia iko na hiyo disclaimer. So channel yangu sema nini? Exposinga disclaimer. What does it say? It simply says the content on this channel is created strictly for educational and entertainment purposes only. While every effort is made to ensure accuracy and fairness, all views and opinions expressed are those of creator and do not represent any institution, organization or individual mentioned. Umeelewa? So kuwa unasoma hizi nini, hizi ma disclaimers, uache kukasirika hapo bure ati yo hii mkishagundua ati mlikuwa mnaibiwa. Nyinyi ndio hamtaki kusoma ma disclaimer ndio mjue tu mna ni entertainment. Hata ukienda kwa Senior Dave, hebu niangalie Senior Dave. I think pia ameweka disclaimer. Okay? Sikuwa nimemsubscribia, acha nimsubscribie. Turn on all. Haya, nimekusubscribia. Weka shenzi. Haya, angalia hapa. Description. Disclaimer. The views expressed belong to the participants. Exactly, participants. Umeelewa? And do not necessarily reflect those of Senior Dave TV. The content provided for educational and entertainment purposes only. Please verify information. Umeona? Nothing like real content. At yo, it is real story. Mtu amewawa, mtu amekuwa kidnapped, mtu sijui amekufa, ameombewa, sijui. All of it inakuanga entertainment. Hao watu wanaonaga nini na happen in society. Kama very soon utaona wameanza kuact, kuna mtu ameshikwa na Ebola. Utaona tu hapo kwa Auto channel kuna mtu ameshikwa na Ebola. Do we have any Ebola case in Kenya? No, we don't. But utaona kuna mtu ameshikwa na nini? Ebola. So please, wacheni kukasirika, wacheni kudraw mahasira za nothingness. Hawa watu ni purely acting. Thank you so much. See you in the next one.